Hii ni shule ya upili ya Singwaya, eneo la Bura, kaunti ya Tana River, na hapa kuna wanafunzi kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kwa miaka 3 sasa wanafunzi hawa wamekuwa wakisoma katika hali hii, huku baadhi ya wenyeji wakisema walikuwa wakisoma chini ya mti kabla ya kusaidiwa na hema. Hiki ni kidato cha nne na watahiniwa wa KCSE mwaka huu wanastahimili hali mbaya ya mazingira.
Hii hali inasababisha watoto wasifanye vizuri kwa sababu kuanzia chekechea mpaka shule za upili huwa hali zake si nzuri, hazifiki ile standard ambayo tunaweza kuwa tukatoa watoto ambao wanaweza kuwa competitive kulingana na ile standard inayotakana.
Hili ni jengo ambalo limewekwa chandarua juu na kando ni nyasi, na wanafunzi wa kidato cha tatu wamo ndani wanaendelea na masomo yao, na wakati mwingine walimu hulazimika kusitisha masomo hasa kunaponyesha au joto linapokuwa jingi. Na katika shule ya msingi ya Amani, wanafunzi wa darasa la 6, 7 na 8 wanalazimika kusoma katika madarasa ambayo yalijengwa miaka mingi iliyopita. Hapa kuna wanafunzi 317, 90 ni wa chekechea na 227 ni wa darasa la kwanza hadi darasa la 8. Watahiniwa hapa ni wanafunzi 22.
Hawa watoto wetu wanateseka, na hawa watoto wetu kuna building hapa zinahitajika ujenzi. Ningeomba serikali wafanye haraka iwezekanavyo ili wasiangukie msimu wakati wa mvua ama hii upepo kali inakuja, ili isiangukie watoto wetu.
Aidha, baadhi ya wazazi wanasema kwamba shule nyingi zinakumbwa na uhaba wa walimu na suhula za elimu hasa maabara. Juhudi zetu za kutaka kuzungumza na wakuu wa shule au wakuu wa elimu katika eneo hili ziliambulia patupu. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Tana River.